صباح الخير.
Shaikh Saud Bin Saqr Al Qasimi ameyasema hayo wakati alipokuwa na mazungumzo na mwenyeji wake Rais Dr. Shein katika ukumbi wa Ikulu mjini Zanzibar, ambapo mazungumzo hayo Makamu wa Pili wa Rais Balozi Seif Ali Idd alihudhuria pamoja na viongozi wa Ras al Khaimah na Zanzibar. Katika maelezo yake, Sheikh Al Qasimi amesifu juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na kampuni ya RAKGAS ya Ras al Khaimah katika kutekeleza mipango iliyopo ya utafutaji wa nishati hiyo. Katika mazungumzo hayo, mtawala huyo ameeleza kuvutiwa kwake na mipango inayoendelezwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika sekta ya mafuta na gesi, hasa kwa maamuzi yaliyofikiwa ya kutaka kujenga bandari maalum ya mafuta na gesi katika eneo la Mangapwani. Aidha, mtawala huyo amesema kwamba serikali ya Ras al Khaimah itatekeleza ahadi iliyoitoa mwezi Januari mwaka huu wakati Rais Dr. Shein alipotembelea nchi hiyo na kushirikiana na Zanzibar kinyenzo na kitaalamu katika kujitayarisha kuingia katika uchumi wa mafuta na gesi asilia. Amesema kuwa hatua hiyo ni muhimu kwa kuzingatia kwamba nchi kadhaa duniani zinapata changamoto kwa kushindwa kujitayarisha vizuri katika kuipokea sekta hiyo. Kiongozi huyo amemhakikishia Rais Dr. Shein kwamba serikali ya Ras al Khaimah itatumia uzoefu wake ulionao kwa kushirikiana na Zanzibar katika kuendeleza na kuimarisha sekta ya utalii nchini. Kuhusu sekta ya elimu, kiongozi huyo ameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais Dr. Shein kwa juhudi inazoendelea kuzichukua katika kuendeleza sekta ya elimu ili kuweza kukidhi mahitaji ya wataalamu wanaohitajika nchini katika sekta mbalimbali pamoja na kwenda sambamba na mahitaji ya karne ya 21. Ameeleza kwamba wananchi wa nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu UAE wana historia kubwa inayoonyesha kuwa wamekuwa na ushirikiano wa kidugu na ndugu zao wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwamba ziara hiyo itazidi kuimarisha uhusiano na ushirikiano uliopo. Amesema kwamba ziara yake hiyo inatoa fursa nzuri ya kuharakisha utekelezaji wa mambo mbalimbali yaliyokubaliwa katika ziara aliyoifanya Rais Dr. Shein mwezi Januari mwaka huu katika Falme za Kiarabu. Naye Rais Dr. Shein kwa upande wake ametumia fursa hiyo kwa kueleza juhudi mbalimbali zinazochukuliwa na serikali katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo ili kuimarisha ustawi wa wananchi. Rais Dr. Shein ameeleza mafanikio yanayoendelea kupatikana katika sekta ya utalii ambayo ni muhimili mkuu wa uchumi wa Zanzibar hivi sasa. Dr. Shein pia ametoa shukurani kwa mtawala huyo kwa kukubali kushirikiana na Zanzibar katika juhudi zake za kuimarisha sekta ya elimu kwa kukubali kutoa nafasi maalum za masomo kwa wanafunzi wa Zanzibar katika nyanja mbalimbali zinazofundishwa katika vyuo vya Ras al Khaimah. Ametoa shukurani maalum kwa serikali ya nchi hiyo kwa kuendelea kuiunga mkono Zanzibar katika juhudi zake za kukuza uchumi na kuimarisha utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii, ikiwa ni pamoja na kusaidia kuimarisha sekta ya maji safi na salama Zanzibar. Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein amemweleza kiongozi huyo kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejidhatiti kuyatekeleza makubaliano yote yaliyokubaliwa katika ziara zote zilizofanyika nchini humo pamoja na yale yote yaliyokuwemo katika mkataba wa mgawanyo wa uzalishaji wa mafuta na gesi asilia. Sheikh Saud Bin Saqr Al Qasimi ameondoka nchini kurejea Ras al Khaimah, ambapo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume ameagwa kwa heshima zote za kitaifa pamoja na kuagwa na viongozi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wakiongozwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Issa Haji Ussi Gavu. Nikiripoti, mimi ni Omar A.mcheju.